Kwetu ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu. Utukufu ni wako Mungu. Oh, Jehova umetamalaki, jina lako ni kuu.
Mpendwa msikilizaji wangu, ninamshukuru Mungu Jumatano hii ya leo tunapoendelea kujifunza somo letu zuri kabisa la kuwa na ujuzi katika maombi. Ninamshukuru Mungu ambaye ameendelea kututegemeza. Ninamshukuru Mungu Roho Mtakatifu ambaye ameendelea kutufundisha. Ninamshukuru Mungu kwa nguvu yake na kwa uwezo wake ambao umeendelea kutuatamia kwa namna ya kipekee kabisa. Na Jumatano ya leo Mungu ameweka ujumbe wa kinabii ndani yangu, jinsi ya kulitumia jina la Yesu kwenye maombi yetu. Tumekuwa tukijifunza jinsi ya kuwa na ujuzi katika maombi, na leo ninataka nikakufundishe jinsi ya kulitumia jina la Yesu kwenye maombi yetu. Nilisema jana majina mbalimbali ya Mungu, jinsi ambavyo tunaweza tukayatumia kwenye maombi yetu, na kwa kuendelea kuyataja majina ya Mungu ndivyo ambavyo tunaendelea kuhuishwa. Na nilikuambia kwamba Mungu amefunuliwa kwetu kupitia jina lililo kuu kupita majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo tutaenda kuangalia vipengele kadha wa kadha ambavyo vitakusaidia pia ukue, mpendwa msikilizaji wangu, namna ya jinsi ya kulitumia jina la Yesu kwenye maombi yako ya kila siku. Namna ya kulitumia jina la Yesu katika maombi yako ya kila siku. Ni Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12 na Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9 mpaka ule wa 11. Neno la Mungu linasema, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote. Ngoja nirudie. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12, lakini pia Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9 mpaka wa 11. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12 na Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9 mpaka wa 11. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12, Biblia inasema hivi: wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Mungu na Baba yetu wa mbinguni, ninakushukuru sana. Asante kwa sababu Roho Mtakatifu uko tayari kwenda kunisaidia mimi na msikilizaji wangu kujua jinsi ya kulitumia jina la Yesu kwenye maombi yetu ya kila siku. Wewe mwenyewe Kristo unasema ya kwamba tuombe kupitia jina lako na Baba yetu wa mbinguni atatutendea. Basi ninapoenda kujifunza na mpendwa msikilizaji wangu huyu, Baba, ninaomba neema ya ufunuo kwenye akili zetu, ukatuhudumia sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, tunatamani kuendelea kukua katika kuwa na ujuzi katika maombi yetu. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 4 mstari ule wa 12, Mtume Petro akiwa amekusanyika mbele ya makuhani na mbele ya maakida na Masadukayo, wakimuuliza kwamba ni kwa nguvu gani na kwa jina gani mnayatenda haya maajabu ambayo mnayatenda. Mtume Petro anawaambia wakuu hawa ya kwamba wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu alilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Labda niseme jambo hili. Moja ya maombi ambayo huwa ninamuomba Mungu, huwa ninapenda kusema maombi ya kitoto, lakini huwa ninapenda. Moja ya maombi ambayo huwa ninapenda kumuomba Mungu, huwa ninapenda kumuomba kwamba anifundishe. Sio tu kunifundisha, lakini pia anifunulie uweza ulioko ndani ya jina la Yesu. Msikilizaji wangu, watu walio wengi kwenye makanisa Hatujajua jinsi ya kulitumia jina la Yesu. Hili ni jina ambalo limepewa uweza sana. Ngoja nitumie lugha nzuri kusema jambo hili. Mtu mmoja ambaye alikuwa hajaokoka alisema na watu ambao walikuwa wameokoka, akawa na yeye sio Mkristo kabisa. Alimwambia, ninyi hamjui thamani ya jina la Yesu. Sisi huwa tukijaribu kufanya vitu kinyume na mapenzi ya Mungu kwenu, huwa tunaona jinsi ambavyo jina hili la Yesu lilivyo na nguvu. Kwa hiyo huwa ninajaribu kujifunza kwamba wengi wetu hatujui thamani, hatujui nguvu, hatujui uweza uliojificha katika jina la Yesu. Na Mtume Petro anasema ya kwamba hakuna wokovu katika mwingine awe yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu. Na Mtume Paulo katika Wafilipi sura 2 mstari wa 9 mpaka wa 11 anasema, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Mpendwa msikilizaji wangu, hakuna kitu mwanadamu anayemjua Mungu anaweza kujivunia kama jina la Yesu. Jina hili limebeba mamlaka, limebeba nguvu, limebeba uweza wa Mungu ambao tumepewa kulitumia maishani mwetu kama watoto wa Mungu tuliozaliwa mara ya pili. Ukijua uweza wa Mungu, ukijua nguvu, ukijua uweza na nguvu zilizomo ndani ya jina hili, hakuna tatizo linaloshindikana katika maombi. Yamkini umekuwa ukiogopa wachawi kwa sababu hujui uwezo ulioko katika jina la Yesu. Yamkini umekuwa ukiogopa magonjwa kwa sababu hujui uwezo ulioko katika jina la Yesu. Yamkini umekuwa ukiogopa hali ngumu ya uchumi kwa sababu umekuwa hujui uweza ulioko katika jina la Yesu. Yamkini umekuwa ukiogopa mambo fulani fulani kwenye maisha yako kwa sababu tu hujui uweza ulioko katika jina la Yesu. Ninataka ujifunze kuwa na ujuzi katika maombi, namna ya kulitumia jina la Yesu ipasavyo katika maisha yako, uweze kuona udhihirisho wa uweza wa Mungu, uweze kuona udhihirisho wa nguvu ya Mungu katika maisha yako. Makuhani na wazee wa Kiyahudi waligundua kwamba mitume wakiongozwa na Mtume Petro walikuwa wakifanya miujiza na ishara isiyokuwa ya kawaida chini ya mbingu. Tena Biblia inasema kwamba waliona kwamba Petro ni mtu ambaye alikuwa hajasoma, alikuwa hana elimu yoyote ya kidunia, lakini alikuwa akifanya mambo ambayo wao wenyewe kama wakuu wa dini walikuwa hawajawahi kufanya. Kwa hiyo wakatamani kujua siri iliyojificha kinyume na Petro. Wakawauliza kwamba ni kwa nguvu gani na kwa jina la nani ninyi mnafanya haya mambo? Kwa sababu walifika mahali waliweza kuwainua vilema, waliweza kuwainua viwete wakaweza kutembea, waliweza kufanya ishara zisizokuwa za kawaida. Lakini watu hawa wakatamani kujua ni nguvu gani ambayo imejificha kwa hawa watu. Petro kwa ujasiri anasema ya kwamba ni jina la Yesu, ni jina la Yesu. Jibu la Petro la mitume lilikuwa ni hilo la kwamba ni jina la Yesu. Wazee wa Kiyahudi walidua. Kumbe jina la Yesu limebeba nguvu, limebeba mamlaka ndani yake kwa kiwango cha namna hii. Viongozi hao wa Kiyahudi, viongozi hao wa kidini wakashangaa. Pendwa msikilizaji wangu, wanadamu tumepewa jina hili tulitumie kujenga ufalme wa Mungu hapa duniani na kuziharibu kazi zote za yule adui. Bahati mbaya sana, Wakristo wengi wao wamelala usingizi mzito, hawajui kabisa kulitumia jina hili pasavyo. Na mimi ninataka kwa msaada wa Roho Mtakatifu anisaidie kukusaidia mpendwa msikilizaji wangu, wewe ambaye unatamani kuwa na ujuzi katika maombi, tujifunze jinsi ya kulitumia jina la Yesu kuleta matokeo ambayo yatampa Mungu tukufu. Yamkini kwa sababu wengi wao wako vuguvugu, wako vuguvugu, wako vuguvugu kabisa, wengine ni baridi kabisa, ndio maana hawajui jinsi ya kulitumia jina la Yesu. Maskini ya Mungu, makanisani wamejaa watu ambao ni wajuaji wa maneno tu, lakini hawajui kulitumia jina hili. Wengine ni viongozi kabisa, wengine ni wazee wa kanisa, lakini wanakataa miujiza ambayo Yesu anaweza kufanya ndani ya kanisa. Wanakataa miujiza ya uponyaji, wanakataa miujiza ambayo Yesu amekuwa akitoa pepo ndani ya kanisa. Wanakataa miujiza hii. Wamekuwa wajuaji wa maneno, lakini wanakataa miujiza ya nguvu ya jina la Yesu. Ndugu yangu, nakutaka ujiandae. Utakapokuwa unamaliza Somo hili la kuwa na ujuzi katika maombi, uhame kutoka kuwa Mkristo wa kawaida na kuwa Mkristo unayejitambua, ambaye unaweza kuleta mabadiliko kanisani kwako, unaweza kuleta mabadiliko kwenye dhehebu lako, unaweza kuleta mabadiliko kwenye familia yako, unaweza kuleta mabadiliko kwenye kazi yako, unaweza kuleta mabadiliko kwenye biashara yako, maana jina la Yesu limejaa uweza kwa Mkristo pasipo kujali dhehebu. Nimekwisha kusema, pasipo kujali dhehebu unaloabudu, jina hili umepewa, limejaa haki, limejaa mamlaka, limejaa nguvu kwa ajili yako mpendwa wangu. Yohana sura 14 mstari wa 13 na 14, Bwana Yesu anasema, nanyi mkiniomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuze ndani ya Mwana. Mkiniomba lolote, mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Mpendwa msikilizaji wangu, unatamani kuomba jambo gani? Unatamani kuomba jambo gani mbele za Mungu? Yesu anasema lolote tutakalomuomba, lolote lililo sawa sawa na mapenzi yake, yeye yuko tayari kutenda. Lolote tutakalomuomba kwa ajili ya ndoa zetu, kwa ajili ya biashara zetu, kwa ajili ya kazi zetu, kwa ajili ya mifugo yetu, kwa ajili ya mashamba yetu, kwa ajili ya taifa letu, kwa ajili ya kanisa letu, Yesu Kristo yuko tayari kutenda. Lolote tutakalomuomba kupitia jina la Yesu tutapewa. Mpendwa msikilizaji wangu, ninapenda nikusaidie kujua ili ukaweze kukua katika kuwa na ujuzi katika maombi, ya kwamba kupitia jina la Yesu tunaweza kuomba jambo lolote. Tunaweza kuomba jambo lolote ikiwa sisi tuna mahusiano mazuri na Yesu, tuna mahusiano mazuri na Roho Mtakatifu, tunaweza kuomba jambo lolote na Mungu Baba akatenda. Jina la Yesu linawakilisha kazi nzima ambayo mpako mafuta Yesu Kristo aliifanya pale msalabani. Jina hili linawakilisha msamaha uliofanywa pale msalabani. Ndio maana kwa jina hili tunapata masamaha ya dhambi na kubatizwa kupitia jina hili. Jina hili linawakilisha ukombozi na wokovu wote uliopatikana pale msalabani. Jina hili linawakilisha ushindi dhidi ya dhambi, dhidi ya kifo, dhidi ya nguvu zote za yule adui. Jina hili linawakilisha kufunguliwa kwa watu wote ambao wamefungwa katika vifungo mbalimbali. Ndio maana Yesu hakuona aibu kusema ya kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, naye amenipaka mafuta ni wahubiri maskini habari njema, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa, kuwafungulia, kuwatangazia watu ambao walikuwa wamefungwa wawe huru. Jina hili limebeba nguvu ya kufunguliwa kwa watu ambao walikuwa wamefungwa. Msikilizaji wangu, ikiwa umefungwa kwenye jambo lolote, kwa jina la Yesu Bwana yuko tayari. Mpendwa msikilizaji wangu, ikiwa umefungwa kwenye jambo lolote, jina la Yesu liko tayari kukufungua leo. Jina la Yesu liko tayari kukufungua leo, mpendwa msikilizaji wangu. Mungu ametupa jina lenye nguvu. Mungu ametupa jina lenye mamlaka ya kutawala. Imeandikwa, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Tena nawaambia kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote ile watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Mpendwa, uwezo huu wa kufunga na kufungua jambo lolote hapa duniani, uweza huu umesitirika kwenye jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunayo mamlaka ya kufunga lolote chini ya jua kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Tunayo mamlaka ya kuharibu kila kazi na mipango ya kuzimu kwa kutumia jina la Yesu. Kwa jina hili unayo haki ya kuijenga kazi ya Mungu na unayo haki ya kuiharibu kazi ya shetani. Ni uamuzi wako kulitumia kuanzia leo, maana jina hili limebeba uweza, limebeba nguvu, limebeba mamlaka. Sitaki nikuone wewe Mkristo mwenye kuogopa wachawi, mwenye kuogopa bundi anapotua kwenye nyumba yako, mwenye kuogopa nguvu za kuzimu. Neno la Mungu linasema, Yesu Kristo mwenyewe anatuhakikishia kwamba hata kama malango yote ya kuzimu yatafunguka, hakuna ambavyo vinaweza vikatushinda. Litumie jina la Yesu, litumie jina la Yesu, maana ni jina ambalo limejaa uweza, limejaa nguvu, limejaa mamlaka, limejaa neema. Kwa jina hili tunaweza kufunga lolote hapa duniani na mbinguni likawa limefungwa. Tunaweza tukafungua lolote hapa duniani na mbinguni likawa limefunguliwa. Baba yangu na Mungu wangu uketia mahali pa juu palipoinuka, katika jina la Yesu, ninakushukuru Mungu mwenye neema, ninakushukuru Mungu mwenye nguvu, ninakushukuru Mungu mwenye mamlaka. Ninakushukuru Baba yangu wa rehema ambaye Kwa jina la Yesu umetupa nguvu na uweza na mamlaka ya kuweza kufanya mambo makubwa hapa duniani na mbinguni yakawa yamekubalika. Mungu wangu wa mbinguni, ninaomba neema tunapoendelea kukua katika kuwa na ujuzi katika maombi. Bwana, ninaomba ukamsaidie msikilizaji wangu huyu kujua jinsi ya kuweza kulitumia jina lako Yesu katika kujenga ufalme wako, lakini pia katika kuziharibu kazi za Ibilisi. Maana neno lako linasema ya kwamba kwa kusudi hilo Kristo Yesu alikuja hapa ulimwenguni ili kuziharibu kazi za Ibilisi. Uweza huo, mamlaka hayo umeyaweka juu yetu kama kanisa, umeyaweka juu yetu e Bwana, na kila mmoja anayeamini katika Kristo Yesu anaweza Mungu wa kutumia mamlaka hayo kuziharibu kazi za Ibilisi. Baba, ninaomba neema yako sasa tunapoenda Mungu kujifunza kulitumia jina hili kuharibu kazi za Ibilisi na kujenga ufalme wako. Bwana, ninakuomba ukatusaidie. Neema na rehema zako Baba, ninakuomba zikatuatamie kwa namna ya kipekee, ukatusaidie Mungu wa mbinguni kujifunza Mungu kulitumia jina lako Yesu kufanya kazi yako Mungu, kujenga ufalme wako na kuharibu Mungu kazi za Ibilisi. Bwana, ninakuomba ukatusaidie. Neema na rehema zina wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, ninaomba wewe ambaye utakuwa na jambo lolote ambalo unatamani kunishirikisha, unatamani kujifunza kwa habari ya kulitumia jina la Yesu katika kujenga kazi ya Mungu, kuijenga kazi ya Mungu hapa duniani au kuharibu kazi ya Ibilisi, wasiliana nami namba 0758 443873, 0758 443873. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana. Mimi ni mtumwa wa Kristo, Shagihilu wa Shagihilu, ninakutakia baraka za Mungu. Mungu akubariki.